بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم نويت طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wasallam ajma'in. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadith kitabullah ta'ala wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha ضلالة وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل الإمام المحدث الإمام النووي رحمه الله تعالى وأدام نفع به وبعلوم الشريفة رضي الله عنكم. Tunaendelea na masala ya ta'ziya. Faslun. Wa amma lafdhu ta'ziyati, ama lafdhi ya ta'ziya, namna gani kutoa pole. Fala hajra fihi, hakuna kizuizi au hakuna lazima lafdhi maalum. Fabi ayi lafdhin azzahu hasalat, basi kwa lafdhi yoyote utakayotoa pole itapatikana. Wastahabba ashabuna, na wamependezesha maulama katika madhhabi Shafi'i, an yaqula fi ta'ziyati almuslim bilmuslim, mtu akiwa anampa pole muislamu anampa pole muislamu mwenzake aseme a'dhama Allahu ajrak wa ahsana azaak wa ghafara limayyitik. A'dhama Allahu ajrak, Mwenyezi Mungu azidishe ujira wako wa msiba uliopata na afanye wema kwa huu msiba uliokupata na amsamehe maiti wako. Wa fil muslim bil kafir, na ikiwa muislamu anamwambia kafiri a'dhama Allahu ajrak wa ahsana azaak. Shafahamu bana, Mwenyezi Mungu azidishe ujira wako na afanye njema uwe msiba subra yako. Wa fil kafir bil muslim ahsana Allah azaak wa ghafara limayitik. Mwenyezi Mungu akupe subra na amsamehe maiti wako. Wa fil kafir bil kafir, kafiri kumwambia kafiri amwambie akhlafa Allahu alayk, Mwenyezi Mungu akupe badali yake. Wa ahsan ma yu'azza bihi, na tamko zuri kabisa ambalo mtu atatoa pole, ma rawaina fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, yale tuliyopokea katika Sahih Bukhari na Muslim, an Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma, hadithi aliyopokea Sayyidina Usama ibn Zaid qala arsalat ihda banati nabii sallallahu alaihi wasallam, alituma moja katika watoto wa kike wa Mtume sallallahu alaihi wasallam habari ilaihi, kwa Mtume, tad'uhu, akimuita, wa tukhbiruhu, na akimpa habari, anna sabiyan laha, kuwa mtoto wake, au ibnan fil mauti, kuwa amekufa. Faqala lirasul, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule aliyemtuma, irji ilaiha, rudi kwake, fa akhbirha, basi mpe habari, anna lillahi ta'ala ma akhadha wa lahu ma a'ta, kwa Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye kuchukua kile alichokupa na yeye ndo anakupa. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, na kila kitu kwake ni kwa wakati maalum. Famurha, basi muamrishe, faltasbir, avumilie, waltahtasib, na ategemee ujira wake kwa Mola wake. Wa dhakara tamama alhadith, akataja hadithi mpaka mwisho wake. Qultu, anasema Nawawi, fahadha alhadithu, basi hadithi hii min a'dhami qawaidi alislam, ni katika misingi mikubwa ya Kiislamu, almushtamila ala muhimmatin kathira, iliyobeba mambo mengi muhimu, min usuli din, katika masala ya aqida, wa furu'ihi, na furu'i zake ya kisheria, wal adab, na adabu, wasabr ala nawazil, na kuvumilia misiba, kulliha, walhumum, na huzni, wal asqam, na magonjwa, wa ghairi dhalika min al a'rad, na mambo yote yale yanatokezea tokezea.
Wa maana, na anaposema anna lillahi ta'ala ma akhadha, kwa Mwenyezi Mungu ndo mmiliki wa kile alichokichukua. Anna alalama kullahu, kwa ulimwengu wote, milkun lillahi ta'ala, ni milki yake Mwenyezi Mungu. Falam yakhudh ma huwa lakum, basi kile alichokichukua si chenu bali chake. Bal akhadha ma huwa lahu, bali amechukua kilichokuwa chake, indakum, kwenu nyie. Fi maana al-ariya, inakuja kwa maana kama amekuazimeni tu, amekupeni tu, kichwa alichokupeni amekichukua. Wa maana lahu ma a'ta, na yeye ndio mwenye kumiliki kile alichokupeni. Maana yake anna ma wahabahu lakum, kwa kile alichokupeni nyie, laisa kharijan an milkihi, haikutoka katika milki yake, bal huwa lahu subhanahu, bali ni yake mwenyewe, ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yafalu fihi ma yasha, anafanya atakacho. Wa kullu shay'in indahu biajalin musamma, na kila kitu kwake yeye ni kwa wakati maalumu. Fala tajza'u, basi msihuzunike. Fa inna man qabadahu, basi yule alimchukua, kad inqadha ajalahu almusamma, ushafika wakati wake. Famuhalun taakhuruhu, basi ni muhali kucheleweshwa, au taqaddumuhu, au kutangulizwa, anhu, kabla ya wakati. Fa idha alimtum hadha, mkimtambua hayo kullahu yote, fasbiru, basi vumilieni, wahtasibu ma nazala bikum, na tarajieni thawabu zake yale yaliyokukuteni. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo anatambua zaidi. Allahu a'lam. Naishia hapo. Rahmani Rahim. Cha matnul uddati wasilah, anasema wa an yanwiya bin nikahi, na anuie kwa kuoa huko, kuoa huko, basi anuie yafuatayo. Ya kwanza, iqamata sunna, kusimamisha sunna, maana yake kufuata sunna. Naoa kwa sababu ya kufuata sunna. Wa ghaddu albasar, na kuhifadhi macho kwa kutizama yale ambayo yalikuwa ni ya haramu. Shafahamu bana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa mwenye kuoa basi hakika amehifadhi nafsi yake. Au hadithi nyingine, mwenye kuoa basi ametimiza nusu ya dini yake, basi amche Mwenyezi Mungu katika nusu iliyobaki, kwa sababu unapooa unakuwa umehifadhi macho yako na umejihifadhi na maasi. Kwa hiyo sasa hii nusu iliyobaki hii ambayo nusu nzima ushamaliza, nusu iliyobaki uendelee kumcha Mwenyezi Mungu. Wa talaba alwalad, na kutaka mtoto, kutarajia kupata mtoto, na hiyo ni miongoni mwa asli za ndoa. Na makusudio ya kutaka mtoto ni kubakisha kizazi kuendelea. Na katika hili kutaka mtoto kuna mambo takriban manne yanapatikana kwa wakati mmoja. Pale unapotaka mtoto unapata na mambo manne kwa pamoja. Ya kwanza ni kuwafikiana au kukutana wewe lengo lako, mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kule. Ya pili, kupata mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukithirisha ummati wake. Shafahamu na Mtume amesema tanakahu takthuru fa inni ubahi bikum al-umama yawm al-qiyama, oaneni mupate kuwa wengi napata mimi kujifaharisha siku ya Kiyama. Ya tatu, kupata baraka ya dua ya mtoto mwema. Unapopata mtoto ukaja ukafa, unapata dua ya mtoto mwema katika ile idha mata ibnu adam inqata'a lahu min amali illa min thalath. Katika ya tatu, au waladin salihin yad'u lahu. Kwa hiyo ukipata mtoto unapata na dua. Na jambo la nne, kupata shafaa, maombezi kwa kufa, kama katangulia yule mtoto kafa na hali ya kuwa wewe ni mzima na amekufa mdogo, basi yule mtoto anakuombea siku ya Kiyama. Umefahamiana? Kwa hiyo katika huku kutaka mtoto unapata mambo manne kwa wakati mmoja. Anasema wa ghairi dhalika min fawaidi nikah, na yasiyokuwa hayo katika faida za ndoa, kama kujihifadhi wewe na kukidhi haja yako wewe na haja ya huyo mke wako, vile vile kupata mtu wa kukusaidia katika shughuli zako ndogo ndogo, Kama kupikia, kujiliwaza, sababu mtu kuwa peke yake bora apate mtu kujiliwaza. La mujarradi lahwa watamattu, isiwe tu kwa mujarrad ili mradi pumbazo na starehe. Fahamu bana, kwa sababu huku tushasema nyuma, nikahi asili yake ni nini? Mubah. Jambo lolote la mubah halina nini? Halina thawabu wala dhambi. Lakini ukitia nia naoa kwa sababu ya kupata mtoto au kufuata sunna na mengine yaliyotajwa hapo, tayari na kwa kuoa kwako nini? Ibada. Kwa hiyo ikiwa ni ibada, basi usikusudie. Umefahamiana eh? Hayo ni mambo ambayo unatakiwa utie nia katika kule kuoa kwako, utie nia. Sawa, hapo yameisha, nia ishaisha hapo, hakuna faslu nyingine hapo, mambo yanaunganika. Tulisema kitabu hichi kimeandikwa kwa mfumo wa wanavyuoni walikuwa wakiandika wa zamani, haikuwekwa kwa milango na faslu nyingi, la, hapo hapo kila kitu kimechanganywa. Kwa hiyo hapo imeisha. Sasa anakuja masala mengine, wa amma ma yustahabu fil mankuhati, ama yale ambayo yanasuniwa yanapendeza kuwa katika yule unayemuoa, yule mwanamke unayemuoa yule, kuna mambo yanapendeza awe nayo au sifa fulani awe nazo. Ushafahamu bana? Anasema fayustahabu an takuna salihatan dhata dinin, basi inapendeza awe mwema tena mwenye dini, awe mwema tena mwenye dini. Hata Alimamu Nawawi rahimahullahu taala, ile hadithi iliyokuwa maarufu kabisa, tunkahu lmar'atu liarba'in limaliha walijamaliha walinasabiha walihasabiha walidiniha fadhfar bidhati dini taribat yadaka. Anasema Imamu Nawawi rahimahullahu taala, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuamrisha kutizama mambo haya. Mtume kahadithia kuwa mwanamke anaolewa kwa mambo haya, ima kwa uzuri wake au cheo chake au nasaba yake au mali yake, lakini amri aliyotoa fadhfar bidhati dini taribat yadak. Hii ndio amri ya Mtume. Watu wanaoa kwa sababu hizi nne, lakini wewe uoe kwa kutizama nini? Dini. Sisi tumefahamiana hayo. Alimamu Nawawi rahimahullah taala ameeleza katika sharh ya Sahih Muslim, anasema wa an takuna wafirata alaqli, na awe mwenye akili timamu. Fahamu bana, mwenye akili zilizotimia, kwa sababu anapokuwa mwenye akili, fahamu, anaweza kusimamia nyumba, atawasimamia watoto, atakushauri wewe mashauri mazuri, ushafahamu. Lakini ikiwa tayari akili zake hazipo sawa, basi kuna mambo ya kufanya nini, ataharibika. Kwa hiyo umtafute mwenye akili, ushafahamu, usimuoe yule ambaye hana akili. Umefahamiana hapo eh? Wayustahabu, na inapendeza vile vile, antakuna bikran, awe ni bikra, maanake hakuwahi kuolewa, hakuwahi kuolewa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyoamrisha katika baadhi ya hadithi kuwa uoe aliyokuwa nani ni bikra. Shafahamu eh? Anasema illa lihajatin, illa kwa nini? Kwa haja, ikiwa kuna dharura. Dharura mfano yule anayeoa dhakari yake haina nguvu kuondosha bikra, dhaifu dhakari yake, au anaoa kwa sababu tayari yeye ana watoto, kwa hiyo anatafuta mwanamke ambaye keshawahi kuolewa ili apate kusimamia wale watoto wake. Umefahamiana hapo? Na hii inarudi kule kule kwa mwanamume vile vile. Una mtoto wako wa kike anataka kuolewa, na wewe ukimtafuta mume au kaja mume kuleta posa, hakikisha yule mume awe nini? Awe bikra hivyo hivyo, hajaoa. Sio tu wewe mwanamume unatafuta nini? Unatafuta bikra, na vile vile mwanamke atafutiwe nani? Bikra vile vile. Ushafahamiana eh? Kwa sababu mwanamke kutafutiwa bikra ni sunna ya nani? Wali. Sunna ya nani? Wali, inatakiwa kwa wali. Na wewe kuoa bikra ni sunna ya nani? Wewe unaoa wewe, sunna yako wewe. Si tumefahamiana hapo? Kwa kila mmoja atimize wajibu wake. Wa antakuna balighatan, na awe amebaligh, awe amebaligh. Inapendeza awe amefanya nini? Amebaligh, asiwe mtoto mdogo. Ushafahamu hapo eh? Asiwe mtoto mdogo, awe amebaligh. Illa li maslahatin, illa kwa maslah. Maslah, Mtoto yupo mdogo, lakini hana wa kusimamia. Kwa hiyo wewe unamuoa kwa kusimamia zile gharama zake, lakini hukabidhiwi yule mke mpaka afikie umri ya kustahamili kuingiliwa. Si tumefahamiana hapo eh? Illa limaslahati, illa kwa maslaha. Wa an takuna waludan waduda, na awe ni mwenye kuzaa watoto tena mwenye mapenzi, anajua kupenda, anajua kupendwa. Sasa utajuaje huyu ni walud kuwa anazaa? Utatizama kwa upande wake yeye, ndugu zake, kama na ndugu zake au shangazi yake au wale mahale zake. Ikiwa wale wote wamepata watoto, na basi na yule unategemea atapata nini? Atapata mtoto. La, umeoa hali ya kwa wale wote wamepata watoto, yeye hakupata, ndio Mwenyezi Mungu hajakujalia. Isiwe sababu kuwa unamwacha mkeo kwa sababu unataka kuoa mke upate mtoto. Mwenyezi Mungu akujalia mtoto, alhamdulillah. Hajakujalia, alhamdulillah. Tumefahamiana? Haya, anasema wa antakuna nasibatan, na awe ni mwenye nasaba eh? Awe ni mwenye nasaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema takhayyaru linutafikum, wachagulieni kwa ile mani yenu, maana kwa ajili ya watoto wenu wachagulieni wanawake wenye nasaba. Kwa hiyo kuoa mtoto wa zina au mtoto aliokotwa wa kike sio sunna. Sunna uoe mwanamke ambaye anajulikana nasaba yake, nasaba yake imetokana na nikahi. Tumefahamiana hapo? Wa an la takuna dhatu qarabatin qariba, na inapendeza unayemuoa huyo asiwe ni jamaa yako wa karibu, asiwe jamaa yako wa karibu. Qarabatun qariban nani? Ibnu ammi, bintu ammi, bintu khali, bintu khala, bintu amma, mtoto wa ammi yako, mtoto wa mjomba wako, mtoto wa khale yako, mtoto wa shangazi. Hawa wanaitwa ni nani? Qarabatun qariba. Sunna uoe qaraba lakini baida, jamaa yako lakini wa mbali, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwozesha Saidina Ali, alipomwozesha Sayyidatina Fatima. Ukiangalia Sayyidatina Fatima kwa Saidina Ali nani? Ni mtoto shafahamu bana, wa mtoto wa ammi yake. Ammi yake maana yake ni baba yake Mtume, sio mtoto wake ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu yule mtoto mtoto wake. Kwa hiyo yule anaitwa ni qarabatun baida, ni jamaa lakini wa mbali. Shafahamu eh? Illa limaslahatin, illa ikiwa kuna maslaha ndani yake kuoa jamaa wa karibu, basi utaoa maslaha yenyewe, mfano kuunga udugu. Ushafahamu bana, ukiwa unaunga udugu, basi tena hapo utaoa, hamna tatizo. Bado anaendelea katika mambo yanayosuniwa katika yule unayemuoa eh? Wa an yakuna qad raa wajhaha wa kaffaiha, na awe inapendeza awe amemuona uso wake na viganja vyake. Pale unapotaka kumuoa pale, basi wewe umeona uso wake na viganja vyake, unamtizama uso kwa kujua uzuri wake, na unamtizama mkono kwa kuona ulaini wa mwili wake, sio kumgusa, kuona tu. Tumefahamiana? Kumtizama. Fa in lam yatayassar lahu dhalika, ikiwa haikuwezekana, haikuwa wepesi kumwona, au ye mwenyewe hakutaka, sitaki mimi kumwona, basi afanye nini? Ba'atha man yataamaluha wa yasifuha lahu, atamtuma yule ambaye ataenda kumkagua na atampa sifa zake. Ye mwenyewe hawezi kwenda kumtizama, ima anaona haya au hataki tu, katosheka vile alivyo, basi anaweza akamtuma mwanamke shafahamu, anaenda akamtizamie, ili tenda akamtizama, alafu atakuja kumhadithia, ah, nimeenda nimemkuta bwana mzuri, basi usha habari shafahamu. Sasa suala linakuja, Je, inafaa kufanya yote mawili? Kwa wewe ushamtizama alafu na ukamtuma mtu akaenda kumkagua. Al-Imam Ibn Hajar anasema inafaa, hamna tatizo. Shafahamu eh? Hamna tatizo. Lakini yote hayo ya kumtizama au ya kumtuma mtu yawe lini? Wayakunu dhalika, yawe hayo baada alazmi ala nikahiha, baada ya kuazimia kufanya nini? Kumuoa. Shaazimia unataka kumuoa japo hujapeleka posa, wa kabla alkhitba, na kabla ya posa, basi unafaa kumtizama au ukamtuma mtu akakufanya nini, akakutizamie. Lakini huna mpango wewe ya kumuoa wala huna mpango wa kumposa, huna haja ya kumtizama. Ndio ile tumesoma kule katika masala ya nini, katika fiqhi kule, kuwa kumtizama mwanamke hata kama ni uso na viganja nini haramu. Ile ndio hii ile, ikiwa umeazimia kufanya nini, kuoa, japo hujapeleka posa, lakini ushaazimia, yule na azma ya kumuoa. Kwa hiyo unaweza kumtizama au ukamtuma mtu akafanya nini, akakutizamie. Ama ukishamposa, ukishaposa hakuna sunna ya kumtizama. Ukishamposa ndo basi tena, sababu kutizama ni mwanzo. Na baadhi ya ulama wamesema kuwa hasili ya sharti ya kufaa kumtizama ni kukusudia kumwoa na kutarajia kujibiwa. Kukusudia kumwoa alafu utarajie kujibiwa. Lakini sharti ya tatu, yule mwanamke unataka kwenda kumtizama au unataka kumtizama awe hayupo kwenye ndoa ya mtu mwingine, wala asije akawa ametanguliwa na posa ya mtu mwingine. Fulani kishapeleka posa, lakini na wewe unataka kumuona kwa sababu na wewe unataka kupeleka posa. La, baada ya mkashatangulia mtu, usubiri mpaka ima akataliwe kule. Tumefahamiana? Kwa hiyo anasema maulama, ikiwa itakosekana sharti moja katika hizi, maana yake kukusudia kumuoa, kutarajia kujibiwa, kuepukana na ndoa, na iwe haikutangulia posa ya mtu mwingine, basi kutokufanya hivyo ikapungua sharti moja katika hizi, hapo kumtizama itakuwa nini? Haramu, kwa sababu hakuna lengo hapo tena. Mfahamiana hapo, itakuwa ni haramu. Wayakunu dhalika, na yawe yote hayo baada alazmi ala nikahiha, baada ya kuazimia kumwoa, wa kabla alkhitba, na kabla ya kuposa. Katika mambo mengine yanayopendeza, wa an la yakuna maaha waladun min ghairihi. Shafahamu, katika mambo yanayopendeza kwa mke asiwe na mtoto kutoka kwa mtu mwingine, ambaye huyu anaitwa allafut. Lafut ni mwanamke ambaye tayari ana mtoto alafu anataka kuolewa, huyo anaitwa lafut. Kwa hiyo inatakiwa usimfanye nini? Usimuoe huyo, illa li maslaha, illa ikiwa kwa maslaha. Shafahamu, illa ikiwa kwa maslaha. Wa an takuna jamilatan, na katika mambo yanayopendeza vile vile awe nini? Awe mzuri, lakini uzuri wa unaokuvutia wewe. Lakini wanasema wanavyoni ni makruhu kutafuta mwanamke ambaye mzuri sana, kwa sababu utakapooa mwanamke bari'ata aljamali, maana yake ule uzuri wa hali ya juu kabisa, itakuwa ni sababu ya fitna. Utafahamu, kila mtu atataka kumtizama yule mke wako, mwisho itakuwa ni fitna, unajitafutia madhambi bure. Kwa hiyo muwe mwanamke mzuri anayekuvutia wewe, haikuwekwa sharti rangi wala maumbile. Yule ambaye unamwona mimi huyu kwangu huyu ndio mzuri, basi ndio huyo huyo. Si tumefahamiana hapo? Inaweza kuwa wewe ulimuona wewe mzuri, mwenzako akaona huyo hanifai kabisa, na inaweza kuwa mwenzako akatafuta mwanamke akawa yeye kwake ndo mzuri, wewe ukamwona wewe bwana umeenda kuoa yule, yeye kwake ndo mzuri. Kila mtu na tabia yake ilivyokuwa. Anasema wa antakuna khafifata almahri. Shafahamu bana, huyo unataka kumuoa katika sunna vile vile awe nini? Mwenye mahari kidogo, mahari ndogo. Shafahamu bana, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema a'dhamu nisai barakatan Aisaruhunna sadaqan, wanawake wenye baraka nyingi ni wale wenye mahari nini kidogo. Ama huku kwetu mashallah, mahari si chini ya milioni 2. Milioni 2 sijui kama unapata mke sasa hivi mahari, unapata mke milioni 2 sasa hivi mali eh? Labda mjane eh? Unaona mambo hayo. Unafahamu, eh? Milioni 2 mjane. Kwa hiyo akiwa sio mjane milioni ngapi hizo? Mashallah, nafikiri unanunua gari. Haya, kwa hiyo mwanamke mwenye baraka ni yule mwenye mahari kidogo, sio mahari nyingi. Anasema wa an yurai. Sasa hapo kamaliza, amemaliza mambo yanayopendeza kwa nani? Kwa yule unayemuoa, unayetaka kumuoa, hujamuoa bado, ndio unataka kumuoa, basi uchunge mambo haya. Sasa anaongeza wa an yurai alwaliyu, na achunge wali khisala zauji aidan, sifa za mume vile vile. Sio mtu kaleta posa tu, haya mchukue tu. Kaleta posa, uchunge haya. Sasa haya ni mambo yanatakiwa kwa nani? Wali, kazi yake. Fala yuzawijuha mimman saa khuluquhu au khalquhu, shafahamu bana? Basi asimwozeshe yule ambaye ana tabia mbaya au ana maumbile mabaya. Kaleta mtu posa, mtizame tabia zake vipi, ndizo maumbile yake vipi, ndio. Sio tu kwa vile ana uwezo basi mwozeshe. Mambo hayaendi hivyo. Sisi tumefahamiana, lazima uchunge. Au mimman fi dinihi dha'fun, au yule ambaye mtu katika dini yake ana nini? Ana udhaifu. Mshafahamu bana? Maana yake haswali, anafanya yale kwa haramu, hatekelezi ya wajibu. Huyo ndio mtu ambaye ana udhaifu katika dini yake. Mshafahamu bana? Muona huyu nikimwozesha huyu hatotimiza haki zake, ima kumpa chakula au kumgawia masiku ikiwa na mke zaidi ya mmoja. Shafahamu bana? Au kana mimman la yukafiha, au yule ambaye si sawa yake, fi nasabiha, katika nasabu yake. Shafahamu bana? Si sawa yake katika nasabu, usimwozeshe, kwa sababu hayo yametoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake Zaid bin Harithata amemuoa Zainab binti Jahsh. Zaid bin Haritha mtu maskini, asili yake alikuwa mtumwa akaachwa huru. Zainab binti Jahsh ni mtoto wa kitajiri mwenye mali na cheo na nasaba. Kwa hiyo ikawa ugomvi kila siku, mwisho ikabidi amwache, akaolewa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa usawa hasa katika nasaba na yale mambo tuliyosoma kule katika Miftah Babi Nikah, nasaba, kazi, ungwana na dini, tafahamu, na uwezo, kuna khilaf baina ulama. Haya ni mambo ya kuchunga, sawa eh? Anasema wala yuzawijuha min nahwi dhalimin, asimwozeshe mtu dhalim. Unajua jitu hili dhalim inadhulumu watu, basi asimwozeshe. Au sharibi khamrin, au anayekunywa mvinyo. Mtu analewa, unajua sasa huyu mlevi, alafu unamwozesha mwanao. Fatilia kwanza, utafahamu bana, mchunguze vizuri, hata kama anavuta sigareti, sababu leo atavuta sigareti, kesho atavuta bangi. Utafahamu bana, usimwozeshe. Au mubtadi'in, au mtu wa bid'a, mzushi. Shafahamu bana. Hapa mubtadi'in maana yake inaingia kila ambacho kina khalif ahlu sunna wal jamaa. Shafahamu bana. Ikiwa mathalan mtu ambaye anamthibitishia Mwenyezi Mungu sifa ambazo hanazo Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au anamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au anachukia kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au anachukia maulidi.
Ndio mubtadi huyo, kwa sababu kishamuozesha yule ushazidisha idadi, kesho kutwa anakuja mtoto wake yule na yule anakuwa hivyo hivyo, anakuja na kitukuu anakuwa hivyo hivyo. Usimwozeshe hata kama ana mali, ushafahamu bwana, usimwozeshe. Anasema hayo yalikuwa mambo yanatakiwa kwa nani? Kwa walii kuyasimamia. Sasa anakuja katika masala ambayo ni sunna, yanapendeza katika akdi, katika ile akdi yenyewe, katika kule kufunga ndoa pale. Wa amma almustahabbatu fi nikahi, ama mambo ambayo yanapendeza yanayotakiwa katika ule wakati wa kuoa pale. Faminha, basi katika hayo taqdimu alkhitba, shafahamu bana, kutangulia nini? Posa. Kutangulia kwanza posa, lakini la fi hali iddati almar'a, sio wakati wa nini? Wa eda, sio wakati wa nini? Wa eda. Kuna kitu taaridh na kuna tasrih. Mwanamke akiwa katika eda yafaa kufanya taaridh, lakini sio nini? Tasrih. Unajua mwanamke fulani yuko kwenye eda, ukaenda ah, mimi nataka nikuoe, haifai. Qur'ani imekataza, lakini inaruhusiwa kufanya nini? Taaridh. Ah, unaonaje ukatafuta mtu ukaolewa, ukampa lugha kuonyesha kuwa unamtaka, lakini bila kuweka wazi. Ushafahamu bwana, ndo Qur'ani ilivyosema. Ikiwa baini unajua kabisa huyu hana mpango wa kuolewa na yule mume, baini yenyewe talaka tatu, hapo sawa. Masala bal ba'da inqidaiha, bali baada ya kumalizika eda, in kanat mu'tadda, ikiwa iko kwenye eda. Wala fi hali sabqi ghairihi bil khitba, wala haitakiwi kuposa hali ya kutanguliwa mtu mwingine. Kashaposa mtu anasubiria kujibiwa, unajua wewe, basi na wewe ukapeleka posa, haitakiwi. Posa upeleke pale ambapo kuwa yule hajapelekewa posa wala hayupo katika eda. Wayustahabu, na inapendeza, taqdimu khutbatin ala alkhitba, kutanguliza khutba kabla ya nini? Posa. Hizi khutba katika ndoa tumesoma kule katika Miftah, inasuniwa kabla ya posa kuleta khutba, kujibu posa kuleta khutba, kuleta khutba wakati wa kuozesha na kuleta khutba wakati wa kujibu kuoa. Khutba mara nne sunna. Hapa anasema wayustahabu taqdimu khutbatin ala alkhitba, ni sunna kutanguliza khutba kabla ya nini? Kuposa. Fayaqul, basi utasema khutba yenyewe si lazima iwe refu tena. Anasema bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi usikum wa nafsi bitaqwallahi amma ba'd faqad ji'tukum, bas hakika nimekuja, khatiban karimatakum, hali ya kumposa mtoto wenu, fulana jina lake. Thumma yakhutubu alwali, kisha atakutubu wali vile vile, bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi usiku wa nafsi bitaqwallahi amma ba'd, atatoa jawabu. Thumma yaqul lastu bimarghubin anka, sikuwa mie sina mpango na wewe, manake sikukatalii, manake sawa. Au nahwi dhalika min alalfadh, au mfano wa hayo katika nini? Lafdhi, mfano wa hayo katika nini? Lafdhi. Nafahamiana eh? Na hiyo ilikuwa ni khutba kabla ya nini? Khitba. Tunaishi
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا فقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا معهد القطب أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كلها حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون.
واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.